Mungu ni mwema nyakati zote. Hapa sasa tunafyeka mahindi na tupo tayari kwa ajili ya maandalizi ya kilimo cha mpunga Ubweche. Hatari fire. Tumejitahidi kuvuna mahindi katika hili eneo na hili eneo litakuwa na heka 25. Imagine ni kutoka hapa mpaka kule. That's huge. Bado tunavuna mahindi. Tunachoweza kusema tunamshukuru Mungu kwa kile kidogo alichotupatia. Nadhani sasa ni wakati wa kupambana tena kwenye mpunga. Na advantage tulionayo hapa ni kuwa na bwawa. Kwa hiyo kama mvua inakatika ni kufungulia maji tu. Ni kufungulia maji. Yaani hapa sisi kesi yetu sio maji. Kesi yetu sio kukosa maji. Kesi yetu ni kuwa na maji mengi. Kwa hiyo ndio tunajaribu kudadafua kwamba tunazuiaje maji yasijae kwenye mbuga yetu, yasije yakatuozeshea mpunga. Kama water pump hii hapa kubwa tu ikunguruma tu siku moja inaweza ikaiflood ili eneo lote. Yeah. Struggle is real. Mahindi ingawaje hatujapata kulingana na matarajio tuliyotegemea, lakini sasa ni wakati mwingine ambao Mungu ametujalia, Mwenyezi Mungu ametupa nguvu tena. We keep on keeping on. There is no time to relax. Why should you be relaxing? Hili eneo litakaa hivyo. Sasa ni wakati mwingine wa kujaribu bahati yetu kwa kulima mpunga Ubweche. Hapa ni heka 6 hapa tutakuwa tumelima mahindi. Yeah. Ni wakati wetu wa kulima mpunga. Ndani ya wiki mbili kutokea leo tarehe 25 mwezi wa 11. Usie mbegu. Aina ya mbegu tutakayosia inaitwa Super Kalamata. Sasa ni hii ni before everything. Huku tunafyeka haya mahindi tulichongea, lakini tukaona ng'ombe hawayamalizi, kwa hiyo tumeamua tuyafyeke tuyatoe, tayari kwa kuweka eneo letu liwe sawa, ili trekta ije itumie vizuri vizuri. Mungu ni mwema nyakati zote, Mungu anatenda miujiza. Sasa ni wakati wa kumsika. Yeah, we are trying. Ng'ombe walichungia, wamekunywa vinyesi vyao, ni mbolea. Hapo kuna nitrogen za kutosha, kuna phosphorus za kutosha, kuna potassium, kuna urea, kuna ammonia, methane. Wa jamaa shwari? Eh? Malahene. Fyeka gete mzee. Naliamba fyeka gete. Eh, sho sho, maana hapa trekta inaweza kaja muda wote kutulimia hapa. Eh. Yeah. Kilimo cha mahindi cha kiangazi kina changamoto kubwa. Yaani ushauri wangu kama mtu anaamua kulima kilimo cha kiangazi cha mahindi, it is better ulime eneo dogo and take care it very responsibly kuliko kulima eneo kubwa alafu linakushinda kutake care. That is too bad. Inaenda hasara kubwa kubwa sana. Kwa hiyo ni lazima unapolima ulime eneo ambalo unaweza kulimudu kwa kusupervise, hasa kwa hiki kilimo cha sprinkler irrigation. Kama unalima kwa drip sawa, kama unaweza kuzungushia eneo lako na drip system is okay, you are ready to go, but you better be very careful, because if you don't, you will undergo bankruptcy. Bankruptcy. It is very easy to go bankrupt.
So it is bare, lima eneo kubwa. We are going to count hatua zipo ngapi hapa ili tujue kuna eka ngapi. Pana ni mita 200. Nataka tujue urefu. How much? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10.